وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qala aidan: wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi 'amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Al-aya. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, bado tupo katika birrul walidain, tupo katika umuhimu wa kutendea zema wazazi wawili, wazazi ambao kwamba hawana mfano. Katika part 1 ama mara ya kwanza tuliwahi kueleza maneno ambayo kwamba yamepokewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukmu ambayo kwamba Mungu ashaamrisha nayo, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Tukaeleza pia ya kwamba ni wasia ambao kina Nabii Allah Isa waliuzungumza ya kwamba wausani bisalah wazakah ma dumtu hayya wa barran biwalidati, na kutendea zema kwa mzazi wangu. Yote tukayaeleza, tukaeleza kwamba kina Yahya ya Yahya khudhil kitab wote walipewa maneno kama haya kutendea zema wazazi. Leo tusonga mbele vile vile tukaeleza ule umuhimu wa kutendewa zema mzazi na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyomweka mbele na kumpa kipawa mbele mzazi kama huyo. Allah tabaraka wa taala amezungumza kwenye Qur'ani tukufu wakati aliposema wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mungu wala musimshirikisha na chochote, wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili muwatendee zema. Bado Mungu aonyesha ya kwamba amefanya mukarana, ameweza kukutanisha baina ya ibada yake na kutendewa zema wazazi. Ameweza kuweka sehemu moja, baada tu ya kuniabudu mimi, kitu kinachofuatilia ni mzazi. Akasema kwenye aya nyingine kwamba huyu mwanadamu tumempa wasia, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumempa wasia mwanadamu kwa wazee wake. Tumemuhusia mwanadamu afahamu wazee wake wawili, baba na mama. Hamalathu wahnan ala wahn, mama amembeba. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama amembeba huyu kijana, amembeba yani dhafan ala dhaf, unyonge juu ya unyonge, mashaka, tabu. Wakati alipokubeba kwenye tumbo lake kukupata wewe, alitoka kwa mama, yani mama aliolewa akaja akiwa hana shida aina yoyote, mzima, haumwi na sehemu aina yoyote. Lakini kuanza kupata mimba yako wewe, akawa sasa ana wahnan ala wahn, dhafan ala dhaf, unyonge juu ya unyonge, hali yabadilika, hali hii ni mara hali nyingine. Utampata mama mara hasikii uzuri, au mwana huku akienda kwa hospitali hana chochote, ni kaida ya mimba. Mara utampata tayari ameanza yatapika, hajifahamu, hana raha, sababu ni wewe umeingia ndani ya tumbo, yani wahnan ala wahn. Kisha baada ya kukuzaa, wafisaluhu fi amin, mama kama yule hakukutupa baada ya kukuzaa, akakunyonyesha, Akawa ana hima na wewe, hataki uumwe, ukilia kidogo hukesha usiku, maskini hana raha kwa sababu yako. Akakunyonyesha na kukusondesha kiasi ya miaka miwili. Kisha baada ya yote Mungu amekueleza hayo, akakuonyesha kwamba mwanadamu, kuwa na wema kwa mzazi wako na kuhusia juu ya wazazi wako, kwa sababu wao wamekubeba kwa taabu. Kisha baada ya Mungu akwambia anishkurli, basi nishukuruni mimi Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye aliyeumba, waliwalidaika, na hawa wazee wako. Angalia Mungu akwambia nishukuruni mimi ambaye kwamba mimi ndiye niliyekuumba, lakini baada ya kunishukuru mimi tu, mtu wa pili anayefuatilia akwambia waliwalidaika, na hao wazazi wako ambao wao ndio sababu ya wewe kupatikana. Ilayya almasir, kwangu mimi itakuwa ni marejewa, mtakuwa ni wenye kurudi na hisabu mutahisabiwa, wakati ukiwa umefuata maamrisho na wasia alokupatia Mwenyezi Mungu, mumshukuru Mwenyezi Mungu na muwashukuru wazazi wawili, basi khair. Lakini ikiwa mutakwenda kinyume na hapo, basi kwangu mimi mtakuwa ni wenye kurudi. Masir ni kwangu mimi, marejewa ni kwangu mimi, mutarudi. Kisha Allah tabaraka wa taala akaeleza umuhimu tena wa mzazi, akasema wa injahadaka ala an tushrika bi, na hata wakakusongeza wakawa wanahima wale wazazi wawili ya kukufanya wewe umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo ikiwa ni wazazi ambao wao ni mushrikani, ni watu ambao wao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni kafiran, ni watu ni makafiri, wataka wakufanye wewe ukatae kumwabudu Allah, wataka wakufanye wewe umshirikishe Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo ndio Mungu akasema fala tuti'huma, musiwatii, musiwasikilize maneno yao, kwa sababu la ta'ata limakhluqin, Nabiyuna Muhammad asema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbwa aliyeumbwa mwanadamu katika kumwasi al-khaliq, muumba aliyeumba, hakuna kumtii mwanadamu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo msiwatii, kwa sababu wataka kukufanya wewe uwe mushrik billah, hilo likatae. Lakini angalia, amekwamba musiwatii, kisha hapo hapo akwambia wasahibhuma fi dunya ma'rufa, musuhubiane na wao, muwe rafiki na wao katika dunia kwa wema, muwe ni wenye kuwafanyia mambo mema katika dunia. Tena wa inkana mushrikin, hata wawe ni mushrikina wote wawili, wote humshirikisha Mungu, hawamtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba yao. Wewe usiwe mwenye kuwaasi wazazi kama hawa, wewe tembea nao vema, wewe kuwa na umaarufu, kuwa na wema ndani ya dunia, tembea nao vizuri. Na hili lilithubutu kwa nana Asma bintu Abi Bakar. Asma bintu Abi Bakar aelezea asema, qadimat ummi wa hiya mushrika, mamangu alinijilia hali ya kuwa yeye ni mushrika, amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado hajaukubali Uislamu. Mama kama huyu alinijilia, akaja alipokuja, fastaftaitu nabiya sallama, nikamtaka fatwa, nikamweleza Mtume sallama habari kama hizi na kumuulizia Mtume habari kama hizi, nikataka fatwa kwa Mtume, vipi mtu kama huyu? Wa hiya raghiba, mama amekuja hali akiwa ana haja, lakini mazalat mushrika, bado ni mushrika, hajaukubali Uislamu, hajamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Asma bintu Abi Bakar akamtaka fatwa Mtume, namna gani huyu mamangu amekuja hali ya kuwa ana haja kwangu mimi, ataka haja kwangu mimi, afa asiluha, ni muunge ya Rasulullah, yani maana nimsikilize mamangu hali ya kuwa ni mushrika huyu, bado hajamkubali Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia nini? Mtume akamwambia swili ummak, muunge mamako, nenda ukamuunge mamako Asma, nenda ukamsikilize mamako, wa inkanat, hata awe ni mushrika, wewe nenda ukamuunge. Tena ndo Mungu akwambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, tembeni nao vema katika dunia, suhubianeni kwa wema katika dunia, hali ya kuwatendea mema, msiwakate kwa kuwa wao hawajamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dasturi ya wazazi wawili, namna ya kutembea na wao. Wazazi wawili wamepewa kipaumbele kuliko jihadi, kama tulivyotangulia katika hadithi iliyopita ambayo ilipokewa na Abdullah ibn Mas'ud.
Hadithi nyingine ukiangalia utapata Abdullah ibn Amr ibn al-As aeleza ule bwana ambaye kwamba alikuja kwa Mtume sallama, aqbala rajulun ila nabiyillah, ule bwana alimjilia Mtume sallama, akija amwambia, ya Rasulullah, inni ubayi'uka ala alhijrati wal jihad, mimi nimekukubali wewe Muhammad na kukubali wewe Muhammad kwa hijra, kuhama na wewe twende huko Madina, twende jihadi, kokote utakapokwenda, hijra yoyote, mimi niko na wewe Muhammad, nakubali wewe na kukubali wewe, niko tayari ya Rasulullah kwa hijra na jihad. Angalia Mtume alimfanya nini? Angalia Mtume alimwambia nini? Hakumchukua moja kwa moja, alimuuliza akamwambia, fahal liwalidayka ahadun hai, wewe una wazazi wawili ambao mmoja wao uko hai? Fahal laka walidayka ahadun hai, wewe una wazazi wawili ambao kwamba mmoja wao uko hai? Akamwambia naam ya Rasulullah, bal kilahuma, bali wote wawili, si mmoja, mimi wako wawili wapo hai. Na huu bana katika hadithi alipomuulizia Mtume, alipomwambia Mtume, mimi nimekubali na kukubali kwenda na wewe jihadi na kwenda na wewe hijra, amwambia abtaghil ajra min Allah, nazengea ujra, malengo yangu ya kuja kuitafuta jihad, malengo yangu ya kuja kuitafuta hijra nini ya Rasulullah? Mimi nataka kwenda na wewe ili nipate ujra kwa Mwenyezi Mungu. Mtume jibu hili hili akamwambia, atabataghi ajra min Allah, wataka ujra kwa Mungu? Akamwambia naam, malengo yangu ni hayo, nataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi irji ilaihima fa ahsin suhbatahuma, amba wewe rudi kwa wao wawili, wale wazazi wawili ambao wewe uko nao, usinifuate kwenda jihadi wala usinifuate kwenda hijra, rudi kwa hao wazazi wawili, fa ahsin suhbatahuma, ufanye uzuri ule urafiki wao, unga urafiki na wao vema, kaa na wao vema. Hapa kwa hao wawili utapata ujra. Ndio utaona Luqmanul Hakim. Luqman ma kana nabiyan, huyu hakuwa nabii, bal kana abdan salihan, huyu alikuwa ni mja mwema. Luqman al-Hakim katika wasia, na mara nyingi wazazi, kijana huwa mwema kwa wasia wako. Sisi hufeli sana sehemu hii. Sisi hawa vijana hatuwaeki chini, sisi hawa vijana hatuwapi nyasia njema. Tukiwaacha wamekwenda mashule, basi waende wakafundishwe huko, hakuna lolote ambalo watawaeleza ndani ya nyumba. Luqman al-Hakim utampata ana sehemu nyingi akimpa mwanaye wasia, ya bunayya ya bunayya. Luqman al-Hakim amwambia mwanawe, mwanangu, wazazi wawili, inna lilwalidaini inna alwalidain babani min abwabil janna, mwanangu, hawa wazazi wawili ni babani min abwabil janna, ni milango miwili miongoni mwa milango ya pepo. Amwambia in radhiya, hawa wakikubali, wakiridhia, wakiwa wako radhi na wewe hawa, in radhiya anka, hawa wakiwa radhi na wewe, basi madhaita, wewe umepita mlango wa pepo, utauingia bila ya shida, kwa sababu wazazi wako wako radhi na wewe. Lakini hawa wakikasirika, wa in sakhita anka, hawa wakiwa watakuwa ni wenye kukukasirikia wewe, hawako radhi na wewe, wewe umewakosea, umewaudhi, wakaudhika, wakafunga moyo wako, moyo wao wakaufunga, wakawa hawako radhi na wewe, basi elewa ya kwamba milango ya pepo hawa, basi umefungwa mlango wa pepo, hujibat, milango ile miwili itakuwa ni yenye kufungwa, huwezi, umewekewa pazia, itakuwa pana pazia, hujibta anka, hii itakuwa hujibta, yani umewekewa pazia, huwezi kuingia katika pepo kwa sababu wazazi wako hawako radhi na wewe, lakini wakiwa radhi madhaiti. Kwa hivyo wazazi wawili, wewe mwenyewe ndo utaifunga milango yako ya pepo, ama wewe mwenyewe ndo itakuwa sababu ya kuifungua milango yako ya pepo na kuingia kwa pepo kwa sababu ya wazazi wawili. Bal ukiangalia huko nyuma, kuanzia kwa as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim mpaka hawa ambayo kwamba ni tabi'in min sadati tabi'in, ule Hasan ibn ule Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, ukimwangalia namna alivyokuwa barran biwalida, alivyokuwa mwema biwalidai, kwa wale wazazi wake, utamshangaa. We angalia Abu Huraira katika masahaba. Abu Huraira radhiyallahu anhu, huyu ilikuwa akitoka ndani ya nyumba Kila siku akitaka kutoka ndani ya nyumba, ambaye mama, rahimakillah ya umma, Mola wangu awe ni mwenye kukurahamu, Mola awe na sikitiko na wewe mamangu, kwa sababu kama rabbaitni saghira, kama vile ulivyonilea nikiwa mdogo. Kisha angalia jibu la mama kuonyesha wema wa Abu Huraira. Mama amwambia rahimakallahu ya bunayya, Mungu pia akusikitikie wewe mwanangu, Mungu akusikitikie wewe mwanangu, kama sarartani, kama sura ulivyonitia furaha mimi, kama sura ulivyonitia furaha mimi. Mimi kweli nilikulea ukiwa mdogo, lakini wewe nao Mungu akupe, akusikitikie kama sarartani kabiran, kama ulivyonitia furaha mimi hali ya kuwa wewe ushakuwa mkubwa, ukaniingiza furaha kwenye moyo wangu, ukaenda na mimi vema. Mungu akusikitikie ya bunayya. Akitoka afanya namna hiyo, akirudi amwambia tena mama namna hiyo, mama amwombea dua mwanawe. Kwa hivyo hii ndio tabia ambayo kwamba walikuwa nao wale watoto wema kwa wazazi wao, wakiombea na dua. Mzazi humwombea mama dua na dua ya mama imepita, shekhe, huwezi pata mashida ndani ya dunia wewe. Mzazi amwombea kijana dua, kijana amwombea mzazi dua. Ukimwangalia huyu Ali ibn al-Husayn ambaye ni katika sadat tabi'in, huyu ukimwangalia katika wema alivyokuwa akimtendea wema mzazi wake, jamaa wamwambia kwamba wewe ni mwema sana kwa mamako, anta min abarru nas, wewe ni katika wale watu wema ambao huwafanyia wema wazazi wao. Lakini la naraka taakulu ma'aha, sisi hatukuoni kula na yeye, ni mwema sana wewe kwa mzazi wako, mamako ni mzazi sana kwa mamako, wewe ni mwema sana kwa mamako, lakini hatukuoni kukaa na yeye kula pamoja na yeye. Amwambia mimi naogopa. Angalia asema nini? Akhafu an tasbiqa yadi, mimi nahofia, naogopa isije ukatangulia mkono wangu. Kitu gani? Isije ukatangulia mkono wangu katika kula. Naogopa ikiwa tumeweka chakula nala na mamangu, isije mkono wangu ukatangulia ala shay'in, katika kitu ambao kwamba kitu chenyewe sabakat ainuha, kitu ambao kwamba sabaka ainuha, jicho lake limetangulia. Sitaki mimi nitangulize mkono wangu kwenye kitu ambao kwamba tayari jicho lake lishaangalia, pengine kikaona kitu fulani, mimi nikapeleka mkono wangu. Sitaki iwe namna hiyo. Ndio sababu nikawa sitaki kula na mamangu, na hofia isije jicho la mamangu likaona kitu, alafu mimi nikapeleka mkono nikachukua kitu kile, ikawa mimi faakun kad aqaqtuha, ikawa mimi nimemuasi mamangu kwa sababu ya kuchukua kitu kile wakati yeye ashakipenda. Sio mimi na wewe, mimi na wewe hukaa tukawekewa sinia, hajateremsha mkono, maskini ameona nyama mzuri, hajaanza kuweka mkono, ushe ibakura wewe, ushaipiga wewe. Mama ama mzazi akipeleka mkono hakuna kitu, ushampiga vizuri, ushamfagilia vizuri. Mama akipeleka mkono hakuna chochote. La, walikuwa ni wema kwa wazazi wao mpaka kwenye kula, hawataki kula na wao, wahofia jicho la mama lisije likawa limetangulia kukipenda kitu hiki, kisha mimi nikapeleka mkono wangu ikawa ni sababu ya kumwasi mamangu. Hivi ndivyo walivyotembea kina Ali ibn al-Husayn. Kwa hivyo ukisoma tarikh ya as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ukisoma tarikh ya hawa at-tabi'in, utapata ni watu walikuwa ni watu waliokuwa ni wema, ni abarru nas, walikuwa ni wema sana kwa watu katika wale wazee wao, wakiwatendea wema zaidi, bali walikiogopa wasimuudhi mzazi. Hata angalia Ibn Umar, ule Abdullah Ibn Umar azungumza akwambia, bukaul walidi min uquqihima, bukaul walidi min uquqihima. Kaa ukijua kulia kwa mzazi, pengine umwambie neno tu dogo hivi, mzazi atokwe na chozi, chozi lake likitoka, elewa hili ni min uquqihima, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba wewe utakuwa umewaasi wazee wawili. Fahamu hili ya kwamba akilia mzazi kwa sababu yako, tayari wewe ushakuwa aqan liwalidaik, ushakuwa mtu muovu, asi kwa wazee wako. Hii ndio dasturi, na hivi ndivyo walivyotembea masahaba, hivi ndivyo walivyotembea hawa sadat tabi'in, mabwana katika at-tabi'in kina Ali ibn al-Husayn. Hivi ndivyo walivyotembea na wazazi wao. Vile vile mimi na wewe tujaribu kuwaiga, Tuige mifano ambayo kwamba ni mifano mema, tutembee nao vema wazazi wetu na sio kuwaasi wazee wawili. Wewe angalia ahadithu nabawiya zimempa kipawa mbele mzazi hata kwenye ibada, hata kwenye jihadi. Amwambia wataka ujira sababu jihad? Naam ya Rasulullah. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, ama basi nenda kwa wale wawili, fa ahsin suhbatahuma. Bali ukimwangalia Ibn Hajar al-Asqalani azungumza akisema ile hadithi akiitia taaliki ile fafihima fajahid, ile hadithi ya kwamba hao wazazi wawili wewe pigana jihadi kwa wazazi hao wawili. Ule bwana alomtaka idhni mtume kwenda jihadi, mtume akamuuliza una mzazi uko hai? Akamwambia naam, basi fafihima fajahid. Ule aliporudi huyu al-Imam huyu Ibn Hajar al-Asqalani aitilia taaliki hadithi hii, asema mara nyingine hii jihadi inakuwa ni haramu, yani yahrumu al-jihad, inakuwa ni haramu jihadi mara nyingine idha manaa al-abawan, wakiziwilia wazee wawili. Wazee wawili wakikataa, hatutaki kana sisi hapa, mara nyingine huwa ni haramu wewe kwenda sehemu kama ile ya jihadi, pamoja na kwa ni ujra huko, huwa ni haramu wewe kuenda, afadhali ubakie na wazee wawili, kwa sababu lianna birrahuma fardhu ainin. Ibn Hajar al-Asqalani akwambia kwenye juzu Fathul Bari juzu ya 6 safha ya 163, kayaangalia maneno haya utayapata. Akwambia lianna birrahuma, kuwatendea zema hawa wazazi wawili ni fardhu ainin, ni faradhi ya lazima. Lakini jihadi wakienda wengine wewe umetosheleza maadamu una wazee wawili, ni fardhu kifaya. Kwa hivyo mara nyingine huwa haramu jihadi kwa sababu ya wazee wawili, lakini idha mana al abawan, wakiziwilia. Ikiwa atakupa ruhusa wao wenyewe, pengine haya ni masala mengine, lakini vema ni ukae na wazazi wawili, fa ahsin suhbatahuma, ndio amri ya Mtume sallama. Wa katika hadithi nyingine fafihima fajahid, hao wawili wewe nenda ukapigane jihadi kwa wazazi wawili. Hii ndio dasturi na hivi ndivyo walivyotembea as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim mpaka kwa hawa sadatu tabi'in. Insha Allah kwa siku ya leo tukomee tena hapa, siku nyingine tutasonga mbele insha Allah na kipindi chetu hiki, tuangalie umuhimu wa kuwatendea zema wazee wetu na ile hatari pia ya mtu kuwaasi kwa mzee wao, hatari ambayo kwamba itakuja kumpata siku za usoni. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقضى ربك ألا تعبدوا